Yes, bwana, hizi ni ripoti kutokea Chuo Kikuu cha Dodoma. Kama umepita kwenye mitandao ya kijamii kuanzia siku ya jana, nafikiri utakuwa unaelewa kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na Chuo Kikuu cha Dodoma, pale ambapo uliibuka mjadala mkubwa kuhusiana na uwepo wa kunguni kwenye mabweni ya mahostel za Chuo Kikuu cha Dodoma. Maoni ya wanafunzi na wadau mbalimbali nafikiri utakuwa umeyaona kwenye peji nyingi sana za mitandao ya kijamii. Sisi tumefunga safari hadi hapa, tumekuja kukutana na mkuu wa idara ya mawasiliano Chuo Kikuu cha Dodoma, Madam Rose, ambaye yeye anakwenda kutupa ufafanuzi juu ya sakata hili, kile ambacho kinaendelea na maoni ya baadhi ya wanafunzi kuhusiana na sakata hili la kusemekana kwamba kuna kunguni katika hostel ama vitanda vya hostel za Chuo Kikuu cha Dodoma. Twende ukapata ufafanuzi, lakini pia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kama uliona video mbalimbali zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikiwa inafanyika fumigation, kuua wadudu kama hao. Je, fumigation inasaidia? Si tuliongea na mganga mkuu akasema haisaidii. Sasa kamsikilize Madam Rose ambaye ni mkuu wa idara ya mawasiliano Chuo Kikuu cha Dodoma akienda kutolea ufafanuzi jambo hili kwa kina. Mimi naitwa Msaminesha, nyuma ya kamera ni Iji Mediti.
Asante. Kwa majina naitwa Rose Joseph, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko Chuo Kikuu cha Dodoma. Asante kwa swali lako zuri ambalo na sisi lilitufanya pia tukawaza hivyo hivyo kwamba imekuwa kuwaje kukaibuka mjadala huo kwenye mitandao ya kijamii, hasa ukizingatia kwamba wanafunzi hawako shuleni, wamefunga. Kwa sasa chuo kimefungwa na kilichokuwa kinaendelea tangu tarehe 1 ya mwezi wa 10 kama nilivyotangulia kusema kwenye maelezo yangu kwenye vyombo vingine vya habari ni kwamba tangu tarehe 1 mwezi wa 10 tulianza upuliziaji dawa na maandalizi ya mabweni kwa ajili ya kupokea wanafunzi wapya na wanaorudi shuleni kwa kuendelea na masomo yao. Kwa hivyo hata sisi tulipoiona taarifa hiyo mara ya kwanza kwenye mitandao ya kijamii, tulichukulia tu kwamba inawezekana ni hali ya ushindani wa kibiashara, mtu ameamua kuharibu tu taswira ya mamlaka ya chuo chetu. Lakini tukasema kama ni mwanafunzi alikuwepo katika kipindi cha nyuma ambacho alikuwa anasoma, kama maelezo anasema ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, maana yake alikuwepo siku za awali wakati shule au masomo yanaendelea. Kwa nini hakuliona hilo? Kwa nini hakulisema? Akaliseme kipindi ambacho yuko likizo. Kwa hivyo sisi tulichukulia kwa namna hiyo na tulipokea kwa namna hiyo, lakini tulipoona sasa linapewa uzito, limekuwa mjadala mkubwa, basi na sisi kabidi tuliseme kama ambavyo tulitoa maelezo siku ya jana. Huu ni utaratibu ambao sio Chuo Kikuu tu cha Dodoma kinafanya, lakini nafikiri ni utaratibu wa vyuo vyote kwamba wanafunzi wanapoondoka, wanapokuwa kwenye likizo ndefu, na ndio kipindi ambacho tunafanya huo utaratibu wa kupulizia dawa. Na huu upuliziaji wa dawa haulengi wadudu aina ya kunguni tu ambao wanaonekana wamekuwa maarufu, lakini tunapiga dawa kwa maana ya kuharibu na kutokomeza mazalia ya wadudu aina zote. Kunaweza kukawa na mende, kunaweza kukawa na sisimizi, kunaweza kukawa na mbu, kunakuwa na mazalia ya wadudu aina mbalimbali. Kwa hiyo ni usafi wa jumla ambao unatumia madawa makali, na haya madawa hatuyapigi wanafunzi wakiwa shuleni kwa sababu ya usalama, kwa sababu ukipulizia madawa yenye makali yanaweza kuwa na athari kwa binadamu. Kwa hiyo tunapenda kufanya kipindi ambacho wanafunzi hawapo ili kuhakikisha kwamba wale mazalia ya wadudu aina zote tunayatokomeza, ili wanafunzi wetu wanaporudi kuja kupata kuendelea na masomo yao au kuanza masomo, wanakuja kwenye maeneo na mazingira ambayo ni salama. Kwa video ambayo ilipigwa jana au ikapuliziwa au ilionekana inapuliziwa kwenye mabweni, ni sehemu ya taratibu au namna ambavyo tunaharibu mazalia na kuua hao wadudu. Na sidhani kama kwa video ambayo ilionekana jana ama ilionyeshwa jana inaweza ikampa mtaalamu yoyote details ya kuona mchanganyiko wa aina ya dawa ambazo zimechanganywa kwenye ule mchanganyiko kiasi cha kusema hii sio dawa ya kufanya nini, ya kuua wadudu. Na mimi nauliza pia, inawezekanaje tukatoa majibu ya haraka ya conclusion namna hiyo wakati hajapata specifications na details za aina ya dawa ambazo zimetumika kuua wale wadudu. Lakini kwa sisi tunachojihakikishia ni kwamba utaratibu tunaotumia, tunatumia wataalamu.
Tuna mtaalam kabisa ambaye ni mbobevu, tumemchukua kama mkandarasi ambaye ameshinda kwa mujibu wa tenda iliyotangazwa ya kupiga dawa na ana uzoefu kwenye hiyo kazi kama miongozo na taratibu inayofanya. Hatuendi tu na sisi chuo kikuu usisahau ni chuo ambacho kina ubobevu kwenye fani nyingi. Tuna wataalam pia wa haya masuala na wao wanatoa ushauri ambao wameshirikishwa. Kwa labda tungemwomba badala ya kukimbilia kusema tu kwamba hiyo sio namna au utaratibu wa kuua wadudu, labda angekuja tukamwonyesha vitu ambavyo tumevichanganya, madawa yanayotumika na vitu vinavyofanyika ili awe na hiyo conclusion. Pengine na mimi nashindwa kuielezea zaidi au siwezi nikaelezea zaidi kwa sababu na mimi kidogo, pamoja na kwamba sio mtaalam, naona sio conclusion nzuri. Niseme tu kwamba tunalazimika kutumia vizuri mitandao ya kijamii na isiwe sehemu ya upotoshaji na kuzusha taharuki na kuogopesha watu kufanya vitu ambavyo vinawasaidia au vinalenga kuinua maisha yao. Chuo Kikuu UDOM ni chuo cha miaka mingi. Huu sio mwaka wa kwanza tunapokea wanafunzi. Chuo kiko hapa zaidi ya miaka 10 na kitu sasa hivi, na kimekuwa kimezalisha watu wengi na ni wataalamu wabobevu wamefanikiwa katika fani zao. Kwa hiyo kusema kwamba tumejipandaje na wanafunzi waogope kuja kwa sababu ya taarifa ya kunguni mmoja, nafikiri kama mmesikiliza vizuri, kuna wanafunzi wametoa shuhuda kwamba hili tatizo sio kubwa kama ambavyo linazungumzwa na linasemwa na linatangazwa na baadhi ya watu ambao wana nia mbaya wasiokitakia mema chuo chetu. Mimi niseme kwamba chuo kwa utaratibu wetu wa kawaida tumejipanga vizuri, maeneo letu ni salama, mazingira ni bora, tumehakikisha kila kitu kiko salama. Wanafunzi waje waripoti kama ratiba inavyosema, tutawapokea na wenyewe watakuwa mashuhuda wa kile ambacho watakikuta na mazingira ambayo watakuja kukutana nayo chuoni. Niombe sana tusitumie nafasi hii vibaya au mitandao ya kijamii vibaya kuharibu jitihada kubwa zinazofanywa na serikali kupitia Chuo Kikuu cha Dodoma katika kuandaa wataalamu wajao. Wanafunzi waje wasome katika mazingira ambayo ni tulivu na yenye staha na ambayo yatawanufaisha kwa manufaa yao ya baadaye. Haya masuala ya kunguni ni tatizo dogo, linarekebishika, ni tatizo ambalo linatibika, ni tatizo ambalo linapatiwa ufumbuzi wa mara moja. Kwa hiyo swala la kunguni lisiwe tatizo wala lisiwe kigezo cha wanafunzi kuogopa kuripoti shuleni. Sijamtaja mtu, sijasema chuo, lakini ninachokisema ni kwamba sisi tunaona kama ni ushindani wa kibiashara, kwa sababu kama wanafunzi hawako shule, wangekuwa wako shule, wako mabwenini, ikatokea hiyo hali tungeelewa, lakini wanafunzi hawapo. Mtu anasema tunalala chini, analala chini wapi? Lakini pia tunajiuliza maswali kwamba hiki chuo kila bweni lina warden, lina msimamizi, nao wasimamizi wanakagua mazingira kila siku iendayo kwa Mungu. Kuna watu wanaofanya usafi. Sasa kipi rahisi? Kumwona yule wa karibu yako, kumwambia bwana, leo sijalala vizuri, nimelala chini kwa sababu kuna kunguni, akashindwa kukutolea ufumbuzi, unakwenda kuandika kwenye mtandao wa kijamii. Je, mtandao wa kijamii unatatua hiyo changamoto au hilo tatizo ambalo umelipeleka? Je, mitandao ya kijamii inatoa suluhisho la haya matatizo ambayo tunakumbana nayo, ambayo kuna watu ambao wanaweza wakayasaidia na kutatua hilo tatizo lako mara moja? Kwa hiyo ndio maana unaona na sisi kigugumizi tunachokipata kwenye kulielewa hilo swala, ndio maana tunasema inawezekana ni mtu ambaye hana nia njema, hakitakii mema chuo chetu, au ni mshindani wa kibiashara, au tunashindwa kuelewa zaidi. Lakini tuseme tu kwamba hizo ni taarifa ambazo zinapaswa kupuuzwa na wala sio za kuwafanya Watanzania tukaacha kufanya shughuli zetu za msingi tukakaa tunajadili masuala ya kunguni. Udahili unaendelea. Nafikiri dirisha tumelifunga juzi, na kwamba dirisha la 4 limefungwa. Tutatoa matokeo kwa wale ambao watakuwa wamepata fursa ya kujiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma. Tunawakaribisha sana wafike kwa utaratibu ambao tumewawekea au tumewapangia, na kwa yote ambaye ana maswali au angependa ufafanuzi zaidi, chuo chetu tuko wazi, wawasiliane na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii, kwenye website yetu na anwani ambazo tumeziweka, tutakuwa tayari kuwapokea na kuwasaidia.